Kuwa mu Bungoma. Bungoma inafurahia inajulikana kwa mambo mengi, kwa chakula mingi. Watu wakifika Bungoma hata hawataki kutoka, wale wanatoka mbali mbali.
Naam, Bi Coleta Naswa Marwa, mkazi wa Bungoma, ametufungulia makala ya Ijue Kaunti Yako.
Bungoma ni mzuri.
Anajivunia kuwa mkazi wa kaunti ya Bungoma. Kaunti ya Bungoma inaongozwa na gavana Ken Lusaka. Hillary Chongwony ni naibu wa gavana na seneta wa kaunti hiyo ni Moses Wetangula. Mwakilishi wa wanawake ni Reginalda Wanyonyi. Bungoma ni kaunti ya 39 katika orodha ya kaunti zote 47 na ilipatikana katika mkoa wa Magharibi kama ilivyotambulika awali kabla ya kuundwa kwa katiba mpya. Mji mkuu wa kaunti hiyo ni Bungoma. Ina takriban watu milioni 1.4. Ndiyo kaunti ya tatu kubwa kwa idadi ya watu. Kaunti hii iko upande wa kusini wa mlima Elgon na inapakana na taifa la Uganda kwa upande wa kaskazini magharibi, kaunti ya Trans Nzoia kwa upande wa kaskazini mashariki, kaunti ya Kakamega kwa upande wa mashariki na kusini mashariki, na kaunti ya Busia kwa upande wa kusini mashariki. Uchumi wa kaunti ya Bungoma unategemea sana kilimo, haswa kilimo cha miwa na mahindi. Eneo hilo linashuhudiwa kipindi kirefu cha mvua na linatambulika kwa mito kadhaa ambayo inatumika katika unyunyizaji maji shambani. Wakazi wa kaunti hiyo pia wanajivunia kuwa katika kaunti hiyo.
Saizi vile tumefanywa kuwa kaunti, najivunia Bungoma saizi imebadilika, ni safi na pia tuna vyakula nyingi sana hapa Bungoma.
Saa hii hata ikiwa usiku ndasafiri nifike nyumbani. Kwa hivyo wameshaleta nini? Mataa. Alafu security nayo saa hii iko chonjo.
Pia kaunti hiyo inatambulika sana kwa kiwanda cha karatasi cha Webuye Pan Paper ambacho kinapaniwa kufufuliwa na kutoa ajira kwa wakazi na kampuni ya sukari ya Nzoia. Kando na utumizi wa bodaboda ya pikipiki kama ilivyo katika kaunti zingine, kaunti ya Bungoma inatambulika sana kwa utumizi wa baiskeli kama bodaboda ambayo inatoza nauli ya chini na kupendwa na wengi. Watalii wanaozuru kaunti ya Bungoma wana mengi ya kujionea kama vile mlima Elgon ambao pia ni kitovu cha chakula katika kaunti hiyo, mto Lwakhakha, miamba iliyo na miundo tofauti tofauti maeneo ya Sang'alo, pamoja na sherehe za kitamaduni za kuwapasha tohara watoto wa kiume zinazofanyika mwezi wa Agosti kila mwaka miongoni mwa jamii za Wabukusu na Wasabaot. Kwenye suala la elimu, vyuo vikuu kadhaa vimefungua mabwewa yao katika kaunti hiyo, miongoni mwao kikiwa chuo kikuu cha Nairobi na Kibabii. Kaunti ya Bungoma imegawanywa katika kaunti ndogo 9: Bumula, Bungoma ya Kati, Bungoma Kaskazini, Bungoma Kusini, Bungoma Magharibi, Kimilili, Mlima Elgon, Webuye Mashariki na Webuye Magharibi. Kaunti hii pia ina maeneo bunge 9 yakiwemo Bumula, Kabuchai, Kanduyi, Kimilili, Mlima Elgon, Sirisia, Tongaren, Webuye Mashariki na Webuye Magharibi na wadi 45. Lakini je, wakazi wa kaunti hii wanaofahamu wa viongozi wao?
Gavana ninamjua kama Kenneth Lusaka na seneta wake ni Mheshimiwa Wetangula. Deputy ndio sijui sasa hapo sasa kisungumkuti.
Gavana yangu ninamjua kama Kenneth Lusaka, deputy wake sijui jina, hata sura simjui. Senator ni Moses Masika Wetangula.
Gavana anaitwa Lusaka, Kenneth Lusaka. Alafu mwingine anaitwa deputy anaitwa Isaac Ruto. Alafu mwingine anaitwa nini? Senator. Senator anaitwa Moses Wetangula.
Anaitwa Lusaka.
Yote mbili, mbona nimesahau ingine sikumbuki.
Gavana wetu ni Kenneth Lusaka, deputy wake ni Makelo, deputy wake ni Hillary Chongwony.
Licha ya kuwa kuna watu wa kutoka jamii tofauti Bungoma, idadi kubwa wanaoishi Bungoma ni watu wa kutoka jamii ya Waluhya, hasa Wabukusu. Majuzi Bungoma ilijipata katika vyombo vya habari baada ya mkazi mmoja wa kaunti hii kuning'inia kwa ndege iliyobeba mwili wa mwenda zake Jacob Juma. Nuru AbdulAziz, makala ya Ijue Kaunti Yako.